Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Mmunga ML TV.
Wow.
Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Jambo ndugu mpendwa mtazamaji, mimi ni mwanamemba wa Mmunga ML Online TV na leo tumetembelea shirika fulani la Secretariat Public ambalo linasaidia kwa majukumu mbalimbali hapa Dzaleka kuhudumia wakimbizi au kuhudumia watu mbalimbali kwa vituo mbalimbali, pia kwa ajili ya kuwasaidia kupata mambo mbalimbali. Lakini pia nisio mwongeaji sana, kwa sababu wapo wahusika ambao watatuonesha mengi zaidi kulingana na kazi hii, ili tuielewe zaidi kipi au kazi gani na kazi gani au kipi na kipi wanachokifanya, kwa sababu unapoangalia hata jengo unaona kuwa mmejaa mambo mengi zaidi, na utakuja kukuta pia mna watu ambao wanafanya kazi na watu wanaingia na kutoka kwa ajili ya kuhudumiwa inavyostahili kulingana na vile jinsi watu wanapokelewa hapa. Kwa hiyo hapa tutaenda kuongea na mzee ambaye tunamuona hapa, pengine labda ndo atatupatia mengi zaidi kulingana na kazi hii iliyopo mahali hapa. Mzee jambo.
Jambo,
Kwa majina naitwa Espoir, sijui unaitwa nani?
mi naitwa Frank Juma Msambia.
Asante sana. Sijui hao ni majina yako, majina ya kupewa na wazazi au majina ya kazi, kwa sababu naona hapa huko kazini.
Hiyo ni majina yangu ya kuzaliwa nayo au ya kupewa na wazazi, naweza kusema hivyo.
Oh, kwa hiyo hao ni majina ambayo hata mtu akikutafuta na kupata rahisi.
Ndiyo, naniita Frank Juma Msambia.
Asante sana, tunashukuru sana. Tunakaribia hapa kwenye shirika hili ambalo hapo nje inaandikwa Secretariat Public. Kwa hiyo mnaweza kuambia watu mnafanya huduma gani na huduma gani hapa?
Ya kwanza nieleze kwamba sisi ni shirika ambalo inaitwa RYSA, ikimaanisha Refugee Youth for Self Assistance, au kijana mkimbizi juu ya kujisaidia yeye mwenyewe. Na sehemu hii hapa ni kama ofisi, pia ni sehemu ya ujasiriamali ambao tunafanya mambo ya photocopy, tuna scan ma document, tuna fanya ma lamination ya document, yani kuchunga vizuri document, na tunafanya pia scanning na mambo mengi kadhalika. Na hiyo yote ni juu ya kusaidia watu kufuatana na matatizo fulani ya makartasi ambao wanaweza kuhitaji au wanatafuta, lakini pia na sisi tunajisaidia kama vile kiuchumi, ili tuweze kuendeleza miradi yetu na ofisi yetu kuendelea kufanya kazi kila siku.
Asante sana. Mimi kinyume na jina nililotaja hapo nyuma, Secretariat na hiyo RYSA ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja tu?
RYSA ni shirika ambayo hiyo public stationery au public secretariat ni
Mmunga ML TV.
project ambayo inasaidia ndani ya RYSA. Ni kusema kwamba ni department au niseme ni project ambayo iko ndani ya RYSA. RYSA kama vile shirika kubwa, alafu inakuwa na mradi huo wa ujasiriamali juu ya kutafuta kujisaidia na kusaidia wengine.
Asante sana, nashukuru sana kwa ueleweshaji na kuwafungulia watu ili wazidi kukupata zaidi. Lakini naona vyombo mbalimbali kwenye kazi hii na sijui mmiliki wa vitu hivi au ofisi hii ni nani?
Ya kama vile tulivyokuwa hapa, mimi ni mwenyekiti wa shirika hilo la RYSA kama vile chairperson, lakini ukiangalia hapa hivi kuna baadhi ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi humu. Wengi wao kuna wale ambao ni waandishi, kuna mchunga hazina ya na ndo kama vile unaona kikundi chote hichi ambacho tuko nacho, tunakuwa wanaume wawili hapa na wanawake wawili, sote tunafanya kazi hiyo moja, kutumikisha vyombo hivi juu ya kuhudumia watu.
Oh, kwa hiyo kwenye shirika hili mnaenea, ni kundi ambalo linatumika kama team.
Ya kwenye shirika hili tumeenea kwa kufanya kazi hii ya mradi huu, lakini pia shirika linakuwa na wamemba wengi tofauti, kabila mbalimbali na watu kutokea sehemu mbalimbali, hata pia wenye nchi wanapatikana kwenye shirika hili la RYSA. Na tunakuwa pia na miradi mingine tofauti ambayo tunaifanya hapa ndani ya kambi ya DZALEKA.
Okay, asante sana. Kwa hiyo labda kabla sijaendelea na mambo mengine niongee hata na hao watu ambao unatumika nao. Sijui katiba yenu inasema kuwa usiongee na mtu unapoingia kwa kazi au unaturuhusu tukaongee nao angalau mawili matatu.
Ya jinsi tumewaruhusu kuingia hapa nyinyi kama vile kundi au tuseme shirika lingine la kuja kusapoti miradi yetu, naweza pia kuwaambia muwaulize mawili matatu kwa yale ambao wanafahamu, wanaweza kujitambulisha na nini ambacho tunafanya hapa.
Asante sana. Sijui nianze na ndugu hapa. Ndugu jambo.
Jambo jambo.
Habari yako?
Salama kabisa.
Na furaha?
Ya, nafurahi.
Mbona kama mnyonge?
Ah, nafurahia kabisa.
Asante sana. Mimi naitwa Sware, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Faraja Msambia.
Naona kama bado single hivi.
Ya, niko single.
Uko single?
Niko single.
Umri mto haujaoa?
Sijaoa bado.
Mbona mabinti wengi hapa?
Amna, natumika tu nani, natulia kwanza nibaki kwa single hapa.
Okay, asante. Mimi nimesikia mzee ametuambia kwamba hapa mnafanya kazi kama vile secretariat na ni shirika ambalo linasaidia pia vijana kujitegemea kwa mambo mbalimbali. Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Wao ni mmoja wa shirika hili.
Ya, mimi ni mmoja kabisa shirika hili natumika, niko mfanyakazi wa hapa kwenye secretariat hapa.
Sijui unatumika kama nani hapa?
Mimi hapa niko kama security na tena natumika kama nani na nachunga vitu humu ndani kabisa sasa.
Don't forget to subscribe to our channel,
Kwa hiyo unasaidia ulinzi humu.
Ya, nasaidia ulinzi kabisa.
Mmunga ML TV.
Sijui unazoea mambo ya kompyuta.
Wow.
Ya, nazoea kabisa, natumika vyote hivyo.
Kwa hiyo unapoleta document unanisaidia kwa urahisi.
Na kusaidia vyote kuprint like vitu kama hivyo naandika. Yeah.
Asante sana. Unaweza kuambia watu nini kuhusiana na shirika hili?
Nahitaji watu waje wengi kabisa wasaidiwe na nani na shirika la RYSA, na ni shirika ambayo inapenda watu na natumika na watu wengi hapa kambini.
Asante sana. Sijui unatumika na mwingine nani hapa?
Natumika na dada pale Aisha.
Dada Aisha. Dada Aisha huyo hapa. Dada mweupe mweupe hivyo. Eba ni kaka hajaoa, vipi mfanye mpango bwana?
Ah, huyo ana mke anaye mpango huyo.
Ah, bana acha kuongofya bwana. Habari yako dada?
Poa.
Naendeleaje?
Salama.
Vipi habari ya kazi?
Ah, nashukuru Mungu.
Eba nimeambiwa kuwa unatumika hapa.
Ya, tunatumika hapa ili kusaidia watu.
Unajua mashirika mengi wanajibania sana. Wapokuta wanaume ni wanaume tu wanang'ang'a pale bana. Kama ni masingo ni masingo, lakini hii shirika naipenda kwa sababu wanachanga changa watu.
Ya, hii shirika ni nzuri sana, haibagui, haichagui kabila, dini, hapana. Yaani mtu yote ile anachukua.
Una uhakika au kwa sababu uko hapa?
Ah, hapana, sio kwa sababu na uhakika juu kuna wanawake wengi wako humo ndani.
Okay. Sasa sijui unafanya kama nani hapa kwenye shirika hili?
Ya, mimi niko kama sekretari pia niko mweka hazina.
Mweka hazina.
Ndio.
Wanakuaminiaje sasa?
Ya, kufuatana na mtu tu gisi anaishi. Unaweza kumuona mtu unasema huyu mtu anapaswa kufaa hivi, anafaa hivi. Yaani kwa gisi unajikamata tu.
Kwa hiyo naamini kuwa uaminifu wako unawafanya wao wakuaminie zaidi kwenye kazi hii.
Ndio.
Asante. Sijui una utaalamu wa chombo gani hapa kwenye vyombo hivi?
Ya, hapa na utaalamu wa kuandika, kuprint document.
Kuandika wapi, kwa mikono?
Kupitia kompyuta.
Computer.
Ndio, kuprint document, kuscan, kufanya photocopy, kulaminate. Yaani najitahidi sana.
Asante sana, nashukuru sana. Unaweza kuambia watu nini kuhusiana na kushirika hili?
Ya, kwa watu waambia karibu sana, watapata huduma yote kama kawaida tu.
Asante. Sijui unatumika mwingine nani?
Ya, hapa tuna yani mwanafunzi ana first stage yuko hapa.
Oh dada. Oh, niona mwanda.
Yeah.
Haya, yaani umeshakuwa maarufu hapa na unajua kazi sana.
Taweza.
Ah, dada jambo.
Jambo.
Mimi naamini hujajua mengi bwana, sitakuuliza sana.
Lakini ananisaidia dada Aisha.
Anakusaidia.
Ndio.
Unaitwa nani?
Sylvie.
Sylvie. Wewe mkaaji wapi?
Ndio, kaji wa hapa.
Asante, nashukuru sana.
Ndio.
Sijui nani anakufanya ujisikie kuwa na furaha kwenye kazi hii.
Bo wote wananifaa kuwa na furaha kwa sababu wananifundisha mengi na naenda najitahidi taratibu.
Asante.
Ndio.
Mzee Frank ni nani hapa?
Mzee Franki Bonjo kiongozi.
Wewe kiongozi wa hii.
Ndio.
Unajisikia furaha kutumika naye?
Ndio.
So mzee wa vurugu vurugu hapa.
Hapana.
Ndio, nafurahi sana dada.
Asante ndugu mpendwa mtazamaji, kama unavyoona kuwa shirika hili lina maendeleo ya vitu vingi ambavyo tunaviona hapa kama vyombo vya kusaidia watu wanaoingia na kutoka kwa ajili ya kujiwezesha kwa mambo mengine kama kuprinti, kutype na kulaminate. Bana, mimi sijui mengi, sijui lugha zaidi, naona lugha inanikuia. Kwa hiyo nirudie kwa kiongozi ili atuoneshe mambo mengi zaidi kulingana na shirika hili. Mzee, umesema kuwa hapa mnafanya kazi na activity mbalimbali kwa ajili ya kuwategemeza vijana kujisaidia kwa mambo mengine ya baadaye huko.
Ya, ndiyo ni hivyo, na kama unavyoona tuna vyombo tofauti ambavyo tunatumikisha hapa. Ni kama vile tunakuwa na chombo kama hiki hapa. Hii ni printer ambayo inatoa document kupitia rangi au document pia inaweza kutoka kwa rangi nyeusi au nyeupe. Na hivyo hivyo mashine hii inaweza kuscan, yani kuscan ni kukamata document ambayo unaiweka kwenye chombo hiki alafu inaingia kwenye kompyuta.
Hii kazi umeanza mwaka gani?
Hii kazi tumeanza tukiwa na experience kutoka manyumbani huko. Tulipofika hapa kambini tangu 2017 au mwaka wa 2017, na tukaanzisha huo mradi pia au tukaanzisha hiyo shirika ya RYSA, na hivyo tukaanza kuunda miradi fulani fulani kufuatana na ujuzi ambao tulikuwa nao, na mojawapo katika ujuzi tuko nao ni haya ambayo tunafanya hapa. Tunafanya hii kwa kusaidia watu na kufundisha watu na hata pia watu pia kujisaidia wenyewe wale ambao tumeajiri kufanya kazi hapa.
Kwa hiyo mnapofundisha watu wanakuwa wanafundishwa hapa au mna masomo yenu ambao mnafanya kwa kufundisha?
Tunakuwa na masomo ambayo inapatikana pale Blantyre ya hapa DZALEKA, na imefunza wanafunzi wengi zaidi vijana ambao wanafika hata zaidi ya 400. Na hivyo wote wamepata elimu pale na wamepata certificate. Wengi wao wanaanza kufanya kazi hapa kambini, na wengine wanafanya miradi tofauti tofauti, wengine bado wanatafuta kazi, wengine wanaendeleza kazi hizo, masomo hiyo hiyo ya kompyuta hata sehemu zingine, na imewasaidia sana. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuwatrain na kuwapatia mafunzo mbalimbali wanajitegemea na waacha waende kujitegemea kwa kutafuta kazi mbalimbali huko mitaani.
Ndiyo maana kuna wengi ambao wamefika kambini hapa hawajui kompyuta ni nini, wala hawawezi kujua hata jina au wala hawajaigusa wala hawajaiona, lakini kupitia RYSA wengi wamepata hiyo bahati na kujua kompyuta, hata ingawaje hawakukuwa wanasoma au hawana kazi nyingine, lakini leo imewasaidia wengi na imewafungua macho.
Lakini pia unajisikiaje watu hao wanapokuwa wanafundishwa kwa RYSA na unapowaachilia huko unakuwa unakuta ni ule tuliyemfundisha huyu, na anakuwa na mudu au anakuwa na stahimili kwenye kazi ile na kujisikia kujifaidisha kupitia kazi hii na kupitia elimu ambayo RYSA imempatia.
Ndiyo, hiyo inaleta furaha kwa kuwa kama watu tunaosaidia watu wengine ili pia nao wajisaidie na wasaidie wengine, ni hapo tunaenda kuunda jamii ambayo ina nguvu, ambayo itakwenda kujitegemea ya maisha ya kesho.
Asante sana kwa ufungulivu. Tunawaombeni sana muendelee kufanya kazi hii kwa sababu inafanya jamii kuendelea mbele. Lakini pia mimi toka nije hapa sijaona kazi ambayo dada, naona unafanya kazi. Mteja huyo?
Ndio.
Acha nione vile dada anavyofanya hapa ili tuendelee kuona mengi zaidi. Mama, jambo. Naona unaingia hapa. Unafurahia kuwa hapa? Kwa hiyo hao watu wanahudumia vizuri. Ebani, asante sana. Kwa mzee, hivi umesema kuwa kufanya kazi hii umekuja na experience fulani tofauti na hapa ulipokuwa.
Ndiyo, tulikuwa na experience za kufanya makazi tofauti kwenye mashirika tofauti nyumbani. Alafu tulipofika hapa tukataka tuiendeleze hizo experience ambazo tuko nazo, tukifundisha wengine ili pia nao wajue na kujisaidia. Na hata hivyo tukafungua mradi huu ili tujitegemeze kiuchumi kama vile shirika.
Asante. Asante sana. Sasa ulipotoka nyumbani na ukaja kuanzisha mradi huu, kwa sababu mtu pale alipo ndo maisha yake yalipo, na labda uliona ukianzisha mradi huu pia yatakuja mengine ambayo yanaweza kukusaidia kujitegemeza, na pia vile ulivyosema kuwa ulikuwa na haja zaidi wengine wajue, kwa sababu ndio kitu kinasaidia jamii kupanuka. Lakini hata hivyo umeanza na watu wangapi kwa kazi hii?
Kwa kazi hii tunaweza kusema kama vile shirika tumefika kiwango cha watu 10 ikiwemo Wakongomani, Wanyarwanda, watu wa Malawi na hata Warundi pia, na ikiwemo pia wanawake na wanaume.
Wao mnachanga jinsia na kabila, lugha, wote mnafanya kwa pamoja.
Yeah. Ndiyo. Lakini sasa kupitia mradi huu ambao tuko nao hapa, tunaangalia watu ambao wamesoma na zaidi watu ambao wamefanikiwa kupata ile experience ambayo inafaa kwa kuhudumia watu.
Ndio mnatumika nao.
Yeah.
Sasa watu wanapokuja na experience yao mnawafundisha nini tena?
Nasema hiyo ni kutokana na wakati tunafundisha mtu akipata experience, kwa kuwa wanafunzi wote wanaweza kuwa hata 1000 lakini wote hawatajua sawasawa.
Ndio.
Tunachagua wale ambao wanaweza kuwa na experience ya kuonekana, alafu inasaidia kwa kuendeleza kampuni au shirika, na hata pia kuhudumia watu, namna jinsi ya kuongea na mtu na mambo kadhalika.
Asante sana. Mimi nashukuru. Kwa hiyo unaweza kuambia watazamaji nini kuhusiana na kazi hii?
Ningewaambia watazamaji kuwa sisi ni shirika ambayo inahudumia jamii bila ubaguzi, na hata hivyo ndiyo kunaweza kuwa na kazi tofauti ambazo zinafanyika hapa Dzaleka, lakini hii ni mojawapo ya kazi ambayo tayari imesaidia watu wengi na wamefanikiwa kupitia sisi hapa, tukiwa na tabia au mwenendo bora ambao unafaa katika jamii ili iweze kuwaridhisha na wasiwe na shaka yoyote, hivyo kwa kuja kila mara kupata kazi zetu au kufaidika au kunufaika na kazi zetu hapa. Ningewaambia wakaribie sana, watakuta wadada hapa ambao watawahudumia, wakaka ambao wako hapa kila siku kuwahudumia. Kazi zetu tunazifanya tangu siku ya kwanza hadi Jumamosi. Tuko hapa kila siku kuanza asubuhi hadi jioni mida ya saa 12. Kwa hiyo kila yeyote ambaye anahitaji kazi yoyote ile ya kama vile anaweza kuwa na sherehe ya ndoa, anaweza kuwa na sherehe ya kuzaliwa, anaweza kuwa na sherehe nyingine yoyote, au labda anakuwa na matatizo ya kupata karatasi fulani ambayo labda imemsumbua kwa kuweza kuichunga vizuri na mambo kadhalika, atapata huduma zote hapa. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana. Lakini pia nikuulize jambo la mwisho. Je, kwa kazi hii unaweza kutamani hata mtu anayetuangalia yule ambaye anaweza kaguswe kufanya na wewe kazi kwa ajili ya kusapoti na kukuunga mkono kwa ajili ya kuendeleza kazi hii?
Ndiyo, kwa kweli mtu mmoja hawezi kuweza kazi mwenyewe. Kama vile tunakuwa na kazi ambayo tunaifanya hapa, tumeianza tukiwa na udhaifu fulani, lakini hivyo pia tungeomba kwa yule ambaye yuko na moyo mwema kwa kuweza kutusaidia, kwa kuweza kutupatia maarifa mengine zaidi, ili kwamba tuendeleze kazi hii na iweze kufikia watu wengi. Wanaangalia kama vile ofisi hapa ni ndogo, haiwezi kukaa hata watu 10. Tunahitaji nyumba, maana nyumba hii tunaipanga. Kuna vile vile vitu fulani fulani ambavyo hapa vimekosekana, tunavihitaji na mambo kadhalika. Kwa hiyo support itakuwa nzuri sana, na hiyo itapeleka hata kazi hii mbele zaidi.
Asante sana, tunashukuru ndugu mpendwa mtazamaji wa Mmunga ML Online TV. Kama tulivyokuambia kwa tumetembelea hapa kwa shirika la RYSA. Mzee wetu Frank, mimi namuita mzee kwa sababu namheshimia sana. Kazi anayoifanya ni kazi kubwa zaidi ya kutuletea jamii kwenye mafanikio makubwa sana na maendeleo ambayo yanaweza katusaidie taifa lote linaongezeka, kwa sababu kazi ya kuwainua vijana kujitegemea ni kazi kubwa sana. Ukiangalia hata ulimwengu wa leo, vijana wasiposimama kwa jamii, unakuwa unakuta kazi zingine zinalala. Kwa hiyo kazi ambayo iko hapa na maono zaidi ya kundi hili au shirika hili ni kuwainua vijana kujitegemea katika nyakati tofauti tofauti na katika rika tofauti tofauti. Kwa hiyo tunashukuru sana mzee wetu ametuambia kuwa waweza kuwa hata na moyo pia wa kuwaunga mkono, kuwasapoti kwa kidogo ile ya elimu ulio nayo na kidogo ile ya uwezo ulio nao, basi unakaribishwa kwa ajili ya kuja hapa kupata huduma mbalimbali. Pia wewe ambaye unahitaji kufanya harusi, kufanya public publication ambazo ziko tofauti tofauti na kutaka huduma mbalimbali za kupata document mbalimbali, hata kuandika kitabu na kupata passport, huko unakaribishwa kwa shirika hili la RYSA kupata huduma hizo. Kwa hivyo ninashukuru sana ndugu mpendwa mtazamaji, endelea kutufuatilia na kuangalia kazi zetu kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube na mengineyo pia. Kwa hiyo aliyeko nyuma ya kamera ni ndugu Abedi, nami naitwa Espoir Asumani. Asante sana.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.